Sasa Waluhya, mjue kwamba tunaenda kufunga hii region, na mtu yoyote ambaye anatembea na Kasongo hapa na aendelee kutembea na yeye, nyinyi mnajua ile kitu mtamfanya. Mtamfanya nini? Mtamfanya nini? Harambee! Harambee! Wacha sasa nimuite Kala pamoja na watu wote wa Bumula, watu wote wa Bungoma, Murembe mwesi. Hebu nisalamie salamu ya Eric. Asante sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga County na pia rafiki mkubwa wa Edwin Watenya Sifuna. Ni vigumu sana kuongea kama wenzangu washaongea, lakini mnisikize tu kidogo, kwa sababu mimi na Mheshimiwa Sifuna sisi ni marafiki sana, na sisi ndio maseneta wawili ambao walichaguliwa kwa upande wa ODM kwa Waluhya. Kwa hivyo tuko karibu sana, na mkiona mimi nimesimama imara na Mheshimiwa Sifuna, ni lazima mjiulize ni kwa nini. Mjiulize ni kwa nini. Mumesikia wenzangu wakisema wale watu ambao wako karibu na Sifuna wameteswa. Huyu Jack Wamboka ameteswa, Kalasinga ameteswa, hata huyo Osotsi ameteswa. Mimi kwa upande ya hii chama inaitwa ODM, mimi nilikuwa deputy party leader. Wakajaribu kunikoroga hivi nisikuwe na Sifuna. Hata wakati mwingine, wakati walitoa Sifuna kama secretary general, wakaniita kando, wakasema, "Osotsi, kuja kuwa secretary general na tutakupa pesa." Mimi nikakataa, nikasema nitasimama na Edwin Watenya Sifuna. Hata mliona walinipiga kule Kisumu. Wale walikuwa wananipiga, wananiambia, "Kwa nini wewe una support one term? Kwa nini wewe una support Edwin Sifuna?" Lakini mimi niko imara. Kwa hivyo jamii ya Waluhya, Wabukusu, if we want to get power, we must sacrifice. We must sacrifice. It doesn't come easy. Wale ambao wamejitolea kutembea na Sifuna mutateswa, na wengine watawatafuta na pesa wawanunue. Msimame imara. Mimi nimesimama imara, na mimi nataka kuambia kule Vihiga ambayo mimi ni kiongozi, watu huko wanaimba "Mimi ni Sifuna." Na nataka kuambia nyinyi Wabukusu, kwa sababu mimi natembea hapa Western, Kakamega, Vihiga, Busia, hapa Bungoma na Trans Nzoia, Waluhya wako na hasira ya kisiasa, wako na hasira ya kisiasa, na kiongozi yoyote ambaye atajaribu kudharau ile maneno inaendelea hapa Luhyaland, 2027 atapigwa kiboko, kwa sababu nyinyi mlidanganywa na William Ruto. Amekaa kwa meza moja na Musalia Mudavadi, amekaa hapo pia Weta, wakaandikisha mkataba ati mkipeana kura yenyu Waluhya mtapata 30% ya serikali. Mulipata 30% ya serikali? Wakasema ati mtapata kilomita 1,000 ya barabara ya lami. Muniambie kama mmepata hata kilomita 100 ya lami. Iko kweli? Industry moja kwa kila kaunti. Badala ya kuleta industries, Nzoia imenyakuliwa, Mumias imenyakuliwa, Busia Sugar imenyakuliwa, Pan Paper imenyakuliwa. Sasa watu wetu wako na hasira. Na sasa hata juzi vile mmeona nyota ya Sifuna inapanda inapanda, William Ruto akaita hao wakina Waluke, hao wakina Didmus, Wakina Weta, ati walize nguvu ya Sifuna. Ile kitu walifikiria tu ati kutembea wakifanya vitu inaitwa fake empowerment. Wanaita bodaboda, wanaita wamama ati empowerment. Lakini wakifika pale ile pesa wamechanga, wanachukua kidogo, wanapatia watu 200, ingine wanabeba wanaenda nayo. Mimi nataka kupongeza watu wa Likuyani. Likuyani walifanya kazi mzuri jana. Walienda pale wakachanga pesa, vijana wakasema leo hamtoki hapa na hii pesa, lazima mgawe hii pesa hapa. Sasa imekuwa wameletewa mandege, wanakimbia hapa Western wakigawa handouts in the name of empowerment. Mimi nataka kuelimisha watu wa Bungoma, hiyo empowerment ikikuja, na mimi naongeza ile Sifuna amesema, ile pesa kidogo mnavaa mkubali ni 1,000. 1000. 1000, because hiyo pesa number one ni pesa yenyu ambayo imeibwa kwa mambo ya SHA, kwa mambo ya housing na hii corruption yote ambayo iko kwa serikali. Ya pili, mimi na Sifuna tumeteswa sana ndani ya chama ya ODM. Na tumesema hiyo ODM ipotelee mbali. Tumekaa chini na Mheshimiwa Sifuna, tumekaa chini na Boni Khalwale na komando mwenyewe Governor Natembeya. We are going to give you direction vile tutaenda, na tukileta hiyo direction, Sifuna, we are releasing you to go to the world. Na hapa Western hii kikundi yote ikiongozwa na Natembeya, tutatembea kwa kila kijiji. We have to give our people direction because we are tired. Wanakuja wanatuambia ati tungojee 2032. Ati Ruto akimaliza miaka 5 na hii mateso yote, ati either, they are not even sure. Wanasema either Oparanya, either Wetangula, either Mudavadi ndiye atachukua from Ruto. We want to remind you Luhyas kwamba when Moi was in power tulidanganywa hivyo kwamba tusaidie Moi, Moi akitoka ati atawachia Mudavadi. Aliwachia Mudavadi. Moi akatoka, Kibaki akaingia. Bahati mbaya Wamalwa wetu wakaenda, wakatuambia Kibaki tumsaidie, akitoka atapatia Muluya. Alipatia Muluya. Baada ya Kibaki, Uhuru akaingia, wakatuambia hiyo maneno. Saa hizi wanatuambia ati sasa tuwachane na kijana mdogo kama Sifuna hivi, ati tuangalie wazee wenye watakuwa over 75 years in 2032, ati hao ndio wanakuwa marais. Mimi nawaambia tafadhali, watu wetu tufungue macho, tuone mbele. This is our time and I want to tell you, mimi nimetembea na Sifuna Kenya mzima. Wajaluo wamekubali, Wakisii wamekubali, Wakikuyu wamekubali, Wakamba wamekubali, kila kabila imekubali. This is our chance and let us work hard towards getting leadership. Mimi natoka Vihiga County. Vihiga County na Bungoma County tumekuwa tukimenyana kisiasa, lakini ukienda Vihiga County, hiyo ndio iko na support kubwa sana ya Sifuna hapa Western, kwa sababu we want to move together as one. Na wale wabunge tafadhali ambao wako kando, ati wengine tukikutana nao wanatuambia muache kidogo tukule kule, tutakuja baadaye. Mimi nataka kuambia my good friend Waluke. Waluke anajiita ati yeye ndio chairman ya wabunge wa Luhya. Bwana Waluke, kama we ni chairman wa wabunge wa Luhya and you cannot support Sifuna, hiyo chairman yako ni bure. Hiyo chairman yako ni bure. Hiyo chairman yako ni sisi we want true Luhya unity. Tukisema we want to move forward, we move forward. Mheshimiwa Natembeya amekuwa akitaka hii kiti, Akitembea hapa, lakini vile aliona Sifuna amekuja na akaangalia huyu kijana anaweza muunga mkono, Natembeya never thought twice, alisema tuunge mkono Sifuna. Lakini hao wengine ambao wamekuwa wakiongea Luhya unity, inafika hii nafasi wanaanza, "Oh, Sifuna hana pesa, oh, Sifuna mtoto mdogo." Kula America, Obama became the president when he had nothing. Obama became the president when he was a young man. Sasa Waluhya, mjue kwamba tunaenda kufunga hii region, na mtu yoyote ambaye anatembea na Kasongo hapa na aendelee kutembea na yeye, nyinyi mnajua ile kitu mtamfanya. Mtamfanya nini? Mtamfanya nini? Harambee! Harambee! Wacha sasa nimuite Kalasinga adeal na huyu Didmus Barasa pamoja na Waluke, alafu tufunge. Asante.